Ule mstari wa 27. Neno la Mungu linasema, mbona maumivu yangu ni ya daima? Naona wengine bado wanaangalia Biblia. Andika tu ukasome nyumbani. Yeremia 15:18, neno la Mungu linasema, mbona maumivu yangu ni ya daima na jeraha yangu haina dawa, tena inakataa kuponywa. Mbaya. Je, yamkini wewe Mungu utakuwa kwangu kama kijitu kidanganyacho na kama maji yasiyodumu? Hili ndiyo neno la Mungu. Mungu alibariki neno hili. Hebu tusome tena Ezekieli 21 ule mstari wa 27. Hapa mtumishi wa Mungu ndio anajibu sasa. Nitakipindua. Nzuri. Nitakipindua. Nitakipindua.
Oh yes.
Hiki nacho hakitakuwa tena, hata atakapokuja yeye ambaye ni haki yake, nami nitampa. Tuombe. Baba, libariki neno hili, naomba likaingia kwenye mioyo ya watu wako, likapate kuzaa matunda, wakafunguliwe katika jina la Yesu nimeomba, amen. Bwana Yesu apewe sifa. Uponyaji, kila mtu anahitaji uponyaji. Uponyaji ni jambo muhimu ndani ya mwanadamu, kwa sababu magonjwa yanaturudisha nyuma, magonjwa yanapunguza nguvu kazi, na mtaji wa maskini ni nguvu zake. Na ikiwa unaumwa basi utakuwa huna nguvu za kuweza kufanya kazi. Kwa hivyo watu wanatafuta uponyaji kwa hali na mali. Wako wasioamini wanaenda kwa waganga wa kienyeji, wako wanaoamini wanaenda kwa madaktari mbalimbali, na kuthibitisha ya kwamba uponyaji unatafutwa kwa hali zote. Watu wanasafiri kutoka mikoani kuja hospitali ya rufaa Muhimbili, na kuthibitisha kwamba watu wanahitaji uponyaji kwa hali yoyote, kwa hali na mali. Unakuta kwamba kwenye foleni ya maspecialisti watu wanaanza kuchukua namba tangu saa 10 usiku. Wangapi wameshuhudia hayo? Maspecialist, yani watu wanaanza kupanga foleni tangu saa 10 usiku ili aweze kuonana na mtaalamu wa ugonjwa fulani. Kwa hivyo unaona kwamba hakika uponyaji ni jambo muhimu na linatafutwa kwa hali na mali. Lakini sio hivyo tu, wenye uwezo wanaenda mpaka India, wengine wanaenda Nairobi, wengine wanasafiri mpaka South Africa, wenye watoto wao Ulaya, Marekani wanaenda huku ili wakapate matibabu ya ziada zaidi, apate uponyaji. Bwana asifiwe sana. Lakini na leo ninakutangazia ya kwamba umekuja kwenye hospitali ya rufaa ya kiroho. Mahali hapa kuna daktari bingwa Jesus Christ. Yesu Kristo ataponya magonjwa yote yenye majina na yasiyokuwa na majina, magonjwa yote yaliyoshindikana na yasiyoshindikana. Kuna magonjwa sugu yaliyong'ang'ania watu, magonjwa king'ang'anizi. Ukiona una ugonjwa king'ang'anizi, jua kwamba huyu ni agent ya kifo. Maana unakunywa dawa upone, unachomwa sindano upone, wanaenda, yani umefanya kila njia, lakini ugonjwa umekuinukia kama mlima. Lakini leo Ndio mwisho wa magonjwa sugu kwa jina la Yesu. Leo ni mwisho wa mateso yako yote kwa jina la Yesu. Nyumbani mwa Bwana hakuna atakayesema mimi naumwa, maana Bwana atakuwa amesamehe dhambi zetu zote. Bwana asifiwe sana. Hapa tunamwona mwenzetu mmoja anayesikitika, nasema mbona ugonjwa wangu hauponi? Mbona jamani jeraha langu halina dawa? Anasema tena nimejaribu kunywa dawa, halitaki kuponywa. Una ugonjwa king'ang'anizi umekukalia, kikohozi kisichoisha, umekula ndimu wapi? Umekula tangawizi wapi? Umekula antibiotic wapi? Umechomwa sindano wapi? Ugonjwa umekung'ang'ania. Leo ni siku ya magonjwa sugu kuondoka katika jina la Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema mimi mchungaji wako nitakipindua. Mimi mchungaji wako nitakipindua. Mimi mchungaji wako nitakipindua. Kila kinachokuonea, sio pinduzi moja, nitakupindua, nitakipindua na nitakipindua. Na hili unaloliona hutaliona tena, litatoweka kwa jina la Yesu. Ugonjwa hautauona tena, utatoweka kwa jina la Yesu. Haya madeni hautayaona tena, yataondoka kwa jina la Yesu. Hiyo aibu hautaiona tena, na yenyewe imepinduliwa, itaondoka kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya kukataliwa hautaiona tena, na yenyewe itapita kwa jina la Yesu. Haya machozi hautayaona tena. Bwana atakufuta kuanzia leo. Utakuwa ni mtu mwenye furaha na raha kwa jina la Yesu. Naongea na mtu ambaye ana mateso ya kudumu, mateso king'ang'anizi. Unafanya unalofanya lakini unaona bado. Wengine wana matatizo hata kwenye ndoa zao. Amejaribu kuwapendeza mawifi, mashemeji, imeshindikana. Wamemkalia kooni, kafukuzwe, kaende, akafai. Mwanaume anasema jamani, mwenzenu mlokole, haturuhusiwi kuoa wake wengine. Hakuna, wamekung'ang'ania. Lakini leo nataka kukuambia kwamba mwisho wa mateso yako umefika. Nasema hata hili litapita kwa jina la Yesu. Even this one will pass, will come to pass in Jesus name. Wacha liondoke kwa jina la Yesu. Wangapi wako tayari kuondoa kila magonjwa king'ang'anizi, kila mateso king'ang'anizi? Simama hali ulipo, chakalika kidogo katika jina Yesu. Pita magonjwa, ondoka magonjwa, shida ondoka, matatizo ondoka, mbona uponi? Toka, toka, toka
katika jina la Yesu. Kila roho ya magonjwa, magonjwa kila namna, kila matatizo, vifungo, kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho za mateso katika mifupa, katika nyama, katika damu, katika ngozi, kwenye mgongo, kwenye kichwa, kwenye tumbo, kwa jina la Yesu. Kila roho za magonjwa, achia, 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 achia. Kataa kila magonjwa, pindua kila taarifa za mauti, taarifa za kansa, taarifa za mateso juu ya mwili wako, juu ya afya yako, kwa jina la Yesu. Kataa kwa jina la Yesu, kataa kwa jina la Yesu, kataa, kataa haya magonjwa, haya mateso kwa jina la Yesu, Huo uvimbe kuachie kwa jina la Yesu, hiyo kansa ikuachie kwa jina la Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu.
Tunatangaza uzima.
Inua mikono yako namna hii, sema nitapindua. Kama unajua kupindua, dakika mbili tu ofa. Kuna mtu amekusababishia matatizo, usipompindua ataendelea kucheka. Maandiko inasema atapinduliwa na hata kuwepo tena. Kabla hujaenda sikukuu, aliyepanga kukuua anapinduliwa kwenye shimo hii.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.